Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa kuna posti ambayo ameiposti makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche. Hii posti ni ya ujumbe ama message. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, ni ujumbe gani huo John Heche ameuposti? Cha kufanya wewe ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa X wa kwake John Heche kaposti ujumbe huu ambao ametumiwa na Raia Mwema, yeye ndo anasema hivyo. Ujumbe huu unasomeka hivi: Kaka, be informed that kuanzia wiki hii wamepanga kuwakamata, kuwaweka kizuizini anytime from today. Target namba 1 John Heche, namba 2 Amani Golugwa, namba 3 Boniface Jacob, namba 4 Sambade Lianda, namba 5 kuna dada anaitwa Mambosho, namba 6 Godbless Lema, namba 7 ni Nuru Ndosi. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hiyo ndio taarifa ambayo ndio John Heche ameiposti katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kisha John Heche akasindikiza na caption inayosomeka hivi: hii ni message nimetumiwa na Raia Mwema. Utawala ujue taarifa tunazo na tunajua wanachopanga. Hatukimbii nchi yetu hata dakika moja. Mipango yote ya hila itashindwa. No reforms, no election. Hayo ndiyo maneno ambayo kaandika Heche. Na pia Heche amesema kwamba katika mwaka huu hakuna uchaguzi. Maana yake wao Chadema wameendelea kuwa na mshikamano ule ule. Lakini katika upande wa vyama vingine vya siasa nchini Tanzania mambo yenyewe yako safi tu. Mambo mengine yanaendelea. Kwa maana yake Chama cha Mapinduzi CCM wanaendelea na taratibu zao kama kawaida za kupiga kampeni ya mwisho wa siku uchaguzi kuendelea. ACT Wazalendo na vyama vingine mbalimbali vinaendelea kama kawaida, lakini upande wa Chadema wenyewe mambo ndio yako hivyo. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.